Naam, baada ya kubadilishana vijembe baina ya timu Konde na timu Kajala, msanii Harmonize ameweza kuwa na session katika page yake ya Instagram, session ambayo inaitwa katika lugha ya Kimombo ni question and answer session. Session ambayo mashabiki wote wa Harmonize walihitajika kuweza kumuuliza maswali na ambayo angeweza kupeana majibu wakati huo huo. Na bila kusita, mmoja wa shabiki wa timu Konde aliweza kumuuliza kama Harmonize aweze kumtaja his favorite rapper kutoka kodi 255, na maanisha kule Tanzania. Na bila kusita Harmonize ameweza kumtaja Professor Jay. Ameweza kumtaja Professor Jay kama his favorite rapper. Ikumbuke kwamba Professor Jay na Harmonize waliweza kutoa collab kali sana kwa jina Yatapita. Yatapita ni nyimbo ambayo iliweza kutesa sana katika anga za Afrika Mashariki, nikizungumzia Kenya, Uganda na Tanzania. Hii ni wimbo ambao mzee mzima Konde Boy aliweza kushirikishwa pale na kijana mkubwa Professor Jay. Ila kutokana na baada ya Harmonize kuweza kumtagi Professor Jay, kumeweza kuwa na mazungumzo kadha wa kadha, na mazungumzo haya ndio haya nataka uangalie haya mazungumzo ambayo Harmonize pamoja na Professor Jay wameweza kuwa nayo moja kwa moja katika ule ukurasa wa Instagram, na hii inadhihirisha wazi kwamba huenda kuna collab kali ambayo inakuja baina ya wasanii hawa wawili. Katika majibizano haya tunaweza kumwona kwamba Professor Jay ameweza kumtagi yule producer Bin Laden ambaye ndiye aliweza kuitengeneza kibao cha Yatapita ambacho aliweza kumshirikisha kijana Makonde Harmonize. Kwa hivyo iwapo hujafahamu chochote, kaa ngangari ukijua kwamba wakati wowote kutaweza kudondoshwa kibao kikubwa sana baina ya Professor Jay na Harmonize. Kumbuka kwamba mara kwanza Professor Jay ndiye aliyemshirikisha Konde Boy, ila wakati huu tutarajie Harmonize kuweza kumshirikisha Professor Jay. Kumbuka kwamba kama hauja subscribe katika YouTube channel yetu, hakikisha unafanya hivyo, na vile vile share na wenzako hii content, sio yako tu. Ebana, cha kuwa mchoyo, content ni yetu sote. Asante sana kwa kuweza kuitazama video yangu.